Kwa majina naitwa Jackline James Kilawe. Mimi natokea Arusha, ni mfugaji wa kuku wa mayai, yani layers. Na nimechagua kufuga layers kwa sababu kwangu mimi kwanza ni kitu ambacho kiko ndani yangu, alafu pia ni biashara ya kuku ambayo kwangu mimi naona inanipa faida kubwa sana kuliko ningefuga kuku wengine. Kwa hiyo nawakaribisha sana wale ambao wafanyabiashara wa mayai, basi wakaribie pia. Ufugaji wangu huu ni wa awamu ya pili, ambako awamu ya kwanza nilitoa mwaka jana mwezi wa 3. Hii awamu ya pili niliingiza mwaka jana mwezi wa 5. Kwa hiyo hii ni awamu ya pili, naweza nikasema kwa kifupi, ambayo nimeingiza mwezi wa 5 mwaka jana, mwaka 2000 na kwangu mimi Pokea ndo the best company ambayo naweza nikaitumia na iliyonipa matunda makubwa sana. Maana tokea awamu yangu ya kwanza nimekuwa nikitumia Pokea, na awamu yangu ya pili pia nimekuwa nikitumia Pokea kuanzia starter, grower mpaka kwenye layers. Na nimeona mafanikio makubwa sana. Nilikuwa natumia mwanzoni chakula ambacho ni cha dagaa na kilinipa matokeo makubwa sana. Nilikuwa napata tray 10 kwa sababu kuku wangu wako 400, nilikuwa napata tray 10 mpaka 12. Na kuna kipindi nilikuwa napata mpaka 13 kwa kutumia tu chakula cha dagaa. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, nikawa natamani kuendelea kuwaboreshea. Nikaama kwenye chakula cha dagaa, nikaenda kwenye chakula cha Premier Layer ambao ndo chakula kimechanganywa vizuri na soya. Na kwa kweli sijaona changamoto yoyote kupitia iko chakula. Uzalishaji bado ni mzuri. Na kwa kweli nashukuru kampuni ya Pokea inafanya vizuri sana, na ninashauri kila mtu ambaye ni mfugaji basi chaguo lake liwe ni Pokea ili asije akajuta. Kampuni ya Pokea ni kampuni ambayo ninaweza kusema ni kampuni nzuri sana. Kwanza ni kampuni ambayo inawasikiliza wateja. Changamoto zipo, lakini endapo tumenotice changamoto sisi wakulima na tukairipoti kwa wakati, na Pokea na yeye anafanya kwa wakati kuangalia tatizo lilipo na kufanya marekebisho haraka iwezekanavyo kabla wakulima wake hawajaingia kwenye hasara kubwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Pokea kwa kutusikiliza. Amekuwa karibu sana na wakulima, amekuwa akitufuatilia. Hata kuku zetu walikuwa wamepata changamoto za hapa na pale, kuna daktari wa kampuni ambao unaweza ukapiga simu ukamwelezea kwa kweli napitia changamoto hii, kuku wangu amepata changamoto hii, na daktari akafika kwa wakati kuweza kuokoa kuku wako wasije wakaingia kwenye changamoto kubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana jamani, kampuni ya Pokea inafanya vizuri sana.